Jumanne hii mfanyabiashara Mohamed Dewji, Mo Dewji, ameandika hivi kupitia Twitter: transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6, karibuni ntakata tamaa. Kauli fulani hivi ambayo tayari ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakijadili kwa nini Mohamed Dewji kaandika hivi. Kwa mfano, kuna huyu kamjibu akitumia mashairi: Mo mo mo, kwa nini una mengi majivuni, kutwa ya kutwa usemi, unakuaga limbukeni. Wanasimba tumekuchoka na zako nyingi propaganda, kutwa ya kutwa lawama, wako wajibu pasipo kutimiza. Wakati umefika, chukua yako njia, tajiri kizungumkuti, mipasho na shuruti. Kama haijabadilika, nani alikupa kibali cha kuwekeza B20 bilioni 20? Uliwekezaje hela zote hizo kwenye timu ambayo mfumo wa mabadiliko bado? Kwamba uliwaibia timu yako na sio thamani ya hela ulioweka. We jamaa, mashabiki wa Simba waje wakutie tu makofi, maana unaona watoto mno. Mr. Bain anasema tupe ile bilioni 20 yetu kwanza ndo tuendelee na transformation, sisi sio wajinga. Mwingine anamwambia usikate tamaa tajiri Mo, una kitu cha kuwapa furaha mashabiki wa Utopolo. Kata tamaa bosi, Simba wanakuzunguka, hela zote hizo unatoa, ila badala ya kusajili wanampa jemedari amseme injinia. Tajiri huna baya, wema wako tumeuona na una uvumilivu mkubwa mno, bora utuache, labda tutapata akili. Unapoteza pesa zako na muda wako bure Mudi. Biashara yenyewe inakupa hasara tu, ni bora ungenunua Bitcoin tu. Maybe ukikata tamaa ndio transformation itakamilika. Na kuunga mkono bosi, haiwezekani METL kampuni kubwa ndani ya miezi 6 transformation imekamilika, halafu hawa vijana unaowapa mabilioni kwa miezi 6 isikamilike. Achana nao bosi. Comments nyingi sana, nataka nione pia upande wa wachambuzi wa soka wameandikaje. Kwa mfano Edo Kumwembe ka screenshot hiyo tweet, halafu akawa ameweka tu emoji ya kulia. Comments za watu mbalimbali: tumechoka sana na maneno yako ya kirofa Mo, maneno yako ya shombo kipindi tunaijenga timu hayasaidii. Wewe ndiye unayetuharibiaga kumbe. Kwa nini kipindi cha usajili ndio unaanzaga mambo hayo? Si ujadili ndani huko kabla ya kuandika, andika mtandaoni. Ukifuatilia sana bosi akiingiaga huko matwitter yenu ndio huwa ana tweet mambo ya kupigisha shoti, yeye anakaa pembeni. Mudi umeanza uhuni, huna mchezaji wa kuuza, ushaona ya mbele. Nyie Yanga mtamuua Mohamed wangu. Kama ambavyo ulitarajia vile vile Manara naye ameiweka hiyo post, alafu akaiweka ile comment ya Mr. Ben ambaye anasema tupe ile bilioni 20 yetu kwanza ndio tuendelee na transformation, sisi sio wajinga. Alafu Manara akaandika, ninaposema hakuna seriousness katika uwekezaji kwa makolo, wengine wanakuja kunitukana. Bosi wenu kashasema anakaribia kukata tamaa na bado dadeki. NB hii sichekei chooni, nacheka hapa hapa Instagram. Akaweka emoji ya kucheka. So ndo hivyo, hiki ambacho Mo Dewji kakiandika leo hii kitakuwa mjadala mkubwa sana. Anyway, sijui kwa nini ameandika hivi na ameweka wazi kwamba karibuni atakata tamaa. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako.